Fanya kazi katika kituo cha polisi cha Central atasalia rumande hadi tarehe 20 Juni mwaka huu akisubiri mahakama kutoa uamuzi iwapo ataachiliwa kwa dhamana. Mukhwana alikamatwa jana kwa madai ya kuhusika katika mauaji ya Albert Ojwang'.
Mamlaka huru ya kutathmini utendakazi wa polisi iliwasilisha ombi la kutaka Constable James Mukhwana azuiliwe kwa siku 21 zaidi ili kuruhusu uchunguzi kuhusu kifo cha Albert Ojwang'.
Which is the substantive prayer, asks that this court, that the respondent be detained at Capitol Hill Police Station or any other police station within the Republic of Kenya as the investigations may dictate for a period of 21 working days.
Ombi hilo lilifuatwa baada ya Abdirahim Jibril, afisa wa uchunguzi, kuitaka mahakama kutomwachilia Mukhwana, akisema kuachiliwa kwake kunaweza kutatiza uchunguzi unaoendelea.
Position of the law, Your Honor, is as we have stated.
Naye Danstan Omari, ambaye ni wakili wa Mukhwana, alipinga ombi lililotolewa na IPOA akisema kuwa hakuna sababu za msingi za kumweka kizuizini kwani hakukaidi wito bali alijiwasilisha kwa mamlaka.
Your Honor, my submission is that all those reasons listed from paragraph 24 to paragraph 31, for all those reasons that they have listed, they do not need the respondent for that.
My client tells me he had told me to pass his sincere condolences to the family of the loss of the deceased. He's a human being.
Polisi huyo alifikishwa mahakamani leo Ijumaa baada ya kukamatwa kwa kuhusishwa na mauaji ya Albert Ojwang' katika kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi.
It's a matter that the High Court has settled. Yes, Your Honor.
Chichi Josephine, TV47, Nairobi.